Hilo mimi naona ndo kubwa.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, hasa hivi tunaongea na kungwi, sio tu MC, kungwi. Amezungumzia sababu ambazo zinasababisha ndoa nyingi zisidumu. Mambo mengi kazungumza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo katika ndoa mwaka 26, lakini kanijalia Mwenyezi Mungu sijawahi kutoka ndani ya ndoa yangu toka niingie kwenye ndoa. Labda utuambie kwa wale watu ambao sio waaminifu kwenye ndoa.
Ndio sasa hapo hongera sana. Miaka 26 umedumu kwenye ndoa yako na bila kuingia mgogoro wowote ndani wala kuwa na mahusiano mengine hapo, hongera sana. Ni wanaume wachache sana kama wewe.
Nikushukuru sana. Na wewe nadhani vivyo unafuata nyayo zangu. Haya, sasa hebu utuambie MC Kitumbua, kati ya mwanamke na mwanaume au kati ya mume na mke, ni nani ambaye anayeongoza kuchepuka? Ushakumbana na kesi za aina hii? Karibu.
Napambana nazo sana sana. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kungwi, vilio vingi ninavyovipata nyumbani kwangu kwenye simu ni wanawake. Hamna mwanamke atakayekupigia simu akakusalimia ni mume wangu karudi saa 8, mume wangu hajarudi siku 3, mume wangu nimekutana na message ya mwanamke, nifanyeje? Ndoa yangu naipenda. Kwa hiyo mimi naona wanaume ndio chanzo cha kusababisha ndoa nyingi zinakuwa sasa hivi mbovu.
Asante. Haya wapenzi watazamaji, na wale ambao waliopo kwenye mahusiano kumradhi, na wale ambao wapo kwenye mahusiano lakini ndoa zao zina changamoto, na hata wale ambao wanakaribia kuingia kwenye mahusiano, basi ni vizuri kumtafuta MC Kitumbua akawapa counseling. Wazungu wanaita counseling, au kuwapa, mnahitaje, elimu.
Elimu.
Mtamtafuta, mwisho atataja namba zake za simu na anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tuambie basi MC Kitumbua, maisha yana changamoto nyingi. Tuzungumzie maisha ya ndoa, wewe kama wewe, yana changamoto gani? Karibu.
Mimi changamoto zipo kwenye ndoa yangu, lakini najitahidi kupambana nazo siku hadi siku, kwa sababu mimi nikisema nitoke nitawateteresha wengine walioko nyuma yangu. Kwa hiyo napambana nazo. Pia naweza nikamwambia na watu wanaonisikiliza, wanawake tunatakiwa tuwe na uvumilivu, kwa sababu wanawake ndo muhimili wa ndoa. Kwa hiyo nguzo ya ndoa ni mwanamke. Nguzo ikivunjika tu basi jua hiyo ndoa haipo tena. Kwa hiyo mimi changamoto zangu napambana nazo mwenyewe.
Lakini hiyo ni mfumo jike, yaani unajizungumzia mimi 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 mimi. Wewe hakuna changamoto ambayo unampa mume wako naye anashindwa kuvumilia?
Zipo kama binadamu, lakini mara nyingi nikishagundua kama hapa nimeteleza, najitahidi kumwambia zivumilie basi kasoro zangu.
Na yeye au mfumo dume ngumi mkononi?
Anazivumilia na mimi za kwake navumilia. Tunavumiliana, ndio maana maisha yanaenda.
Asante. Huyo ni MC Kitumbua, Bi Hadija, jina lake maarufu Bi Hadija, mume mke halali wa Bwana Pengo, nitakuwa kama sijakosea. Kardinali maarufu Kardinali. Haya. Hebu tuelezee basi zaidi, tukiachana changamoto katika maisha yako ya ndoa, kuna jambo gani ambalo hautolisahau katika maisha yenu alikufanyia mume wako? Karibu.
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna jambo lolote zuri ambalo alikufanyia mume wako ukawa na kumbukumbu nalo?
Kitu ambacho labda siwezi kusahau, ila kilikuwa cha huzuni kidogo, ambacho ndo nasema sitakisahau. Siku namzaa mtoto wangu wa kwanza, yeye alikuja hospitali saa 5 usiku. Na watu walikuwa wanamkataza asiingie, lakini alisema mimi siondoke, nitalala hapa nje kama sijamuona huko ndani. Hicho ndo ambacho siwezi kusahau.
Aya, mimi nadhani huko alipo tumpongeze bwana Kardinali. Huo ni upendo wa hali ya juu. Naona aliumwa na mbu mpaka kuhakikisha kwamba anakuona. Haya, tukiachane basi haya mambo ambayo tumeyazungumza, sasa tuje katika masuala mazima. Umesema kwamba unashughulika na masuala ya kielektroniki katika shughuli ikiwemo kuedit, kushoot video na kadhalika. Hii umepata elimu au ni utundu tu na kujifunza?
Hii mimi sijapata elimu, ila tu nina vijana. Mimi nilikuwa na mtaji, wakaniambia ninunue vifaa, tukafungua ofisi, wao wapo wanasimamia, mimi nipo tu, kinachopatikana tunagawana, maisha yanaenda.
Asante. Tuna mambo mengi ya kuzungumza MC Kitumbua, lakini muda hautoshi, umeanza kututupa mkono.
Hebu kabla hatujamaliza, una neno gani la mwisho?
Neno langu la mwisho, mimi nataka niongee sana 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 kwa wanawake wenzangu. Wanawake tusimame, wanawake tuwe imara. Ndoa zetu zinaharibika, na tunapoharibu ndoa tunaharibu na watoto na familia. Hilo ndo kubwa nalotaka kuwasihi wanawake wenzangu.
Asante MC Kitumbua. Sasa kwa wale ambao wanahitaji labda kufika kwenye saluni yako, wengine wana changamoto kwenye ndoa zao au wanataka kuingia kwenye mahusiano lakini wanashindwa kuingia kwa sababu hawajapata elimu ya kungwi kama ulivyo hapo, wanakupata vipi? Lakini hata hao wenye shughuli wanataka shughuli zao au wafanye vitamthilia na kadhalika, wanakupata vipi? Unapatikana katika mitandao gani? Kwanza taja namba yako ya simu, lakini utaje katika mitandao ambayo unapatikana kiurahisi na utaje kwamba wapi unapatikana.
Mimi sehemu ambayo napatikana hapa uliponikuta nyumbani kwangu ni Saku, mtaa Mkondogwa, karibu na shule ya Kenti, lakini ofisi yangu ya saruni ipo Saku Mwisho, ndio nakopatikana kwenye masuala mazima ya upambaji. Namba zangu za simu natumia 0682 099 351. Mitandao ya kijamii ninayopatikana, napatikana Instagram kwa ajili ya kazi zangu za UMC. Mimi ni kungwi, lakini kungwi ambaye nimetoka kwenye makungwi. Kwa hiyo mambo yangu ya ukungwi siwezi kuyaweka mitandaoni, ila mtu akihitaji mambo yangu ya ukungwi akinipigia namba hiyo atayapata. Ila mambo yangu ya UMC mtandao unaopatikana ni Instagram.
Upo kwenye mitandao mingine labda Facebook na kadhalika?
Facebook nipo, jina langu nalotumia MC Kitu. Instagram nipo, jina nalotumia MC Kitu, hilo hilo. Ila ukungwi tu ndo sijaweka mtandaoni.
Haya, mimi ni mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera ni mchanganya picha na director Abdalla Bede. Ni mwisho wa kipindi hiki, tukutane siku na muda mwingine kama huu, lakini tunapatikana kwenye Instagram pamoja na YouTube, utaandika pale Bakula TV, vile vile Facebook pamoja Facebook tunapatikana kwa Bakula Habari, lakini TikTok tunapatikana kwa Bakula TV. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu kama hivyo tulivyozungumza, kushare na kulike. Bye bye, tukutane siku nyingine. Kwa heri MC Kitumbua.
Asante, karibuni tena.